Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ilahi alawwalin wal akhirin wa salatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu ala safwati khalqihi wa khatami anbiyaihi wa rusulihi sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa rahmatullahi wa maghfiratuhu littabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa katika afya katika kipindi hiki cha leo. Vile vile nitatoa shukurani kubwa mno kwa wale ambao kwamba muda huu wamejitolea muda huu wakawa ni wenye kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa muda huu wanautumia kusikiliza, wamekaa wakiwasha Salam TV. Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwajalia kila la kheri. Na kwa hivyo vile vile tunatakikana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwenye kutuletea Salam TV ikawa inaweza kuleta mashekhe vile vile wakasomesha watu. Lazima tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Ama leo siku hii tutakuwa ni wenye kuzungumzia kuhusu mada inayosema khuluqi sakhai wal karami, tabia ya utoaji, tabia ya ukarimu. Lazima tutambue ndugu zangu Waislamu, kama vile mtu anastahili kuwa mkarimu, anastahili kuwa mtoaji, na lazima tutambue as-sakhau khuluqil muslimi, utoaji ni ugawaji, vile vile ni tabia ya Muislamu. Walkaramu shimatuhu, vile vile ukarimu ni sifa ya Muislamu. Walmuslim la yakunu shahihan wala bakhila, na Muislamu haitakiwi awe na uchoyo ama kuwa bakhili. Muislamu hatakiwi kuwa na pupa na ubakhili. Idhi shuhu walbukhlu khulqani dhamiman, kama ilivyokuwa ubakhili na uchoyo ni tabia mbili ambazo kwamba ni mbaya mno. Manshauhuma khubthu nafs wa dhulmatu lqalb, chanzo kia uchoyo na ubakhili ni kutokamana na ubaya wa nafsi na giza ambayo kwamba imo katika roho ya mtu. Yani mtu roho yake itakapokuwa imeharibika, itakapokuwa mbaya, ikawa na giza vile vile, basi itakuwa vyepesi vya mtu kuwa na hii tabia. Walmuslim biimanihi wa amalihi salih, na Muislamu kwa imani yake na vitendo vyake vyema, nafsuhu tahiratun wa qalbuhu mushrakun, basi kwa sababu ya vitendo vyema anavyovifanya ndani yake mkiwa utoaji, basi nafsi yake inakuwa ni yenye kuwa safi mno na roho yake inakuwa na mwanga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tutambue jambo hili ambalo kwamba la kuwa na tabia njema ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu. Walamma kanat al-akhlaqu al-fadila, na kama jinsi ilivyokuwa tabia njema, muktasabatan binaw'in min ar-riyadha wat-tarbiya, Tabia njema zinachumwa na kupatikana kutokamana na mazoezi na malezi mtu aliyokuwa nayo. Fa inna almuslima ya'malu ala tanmiyati alkhulqi alfadil, hakika Muislamu jambo lolote analolifanya basi hulifanya juu ya kuendeleza tabia njema hiyo anayoitaka, an yatakhallaka bihi, hiyo ambayo kwamba anaitaka kujipamba nayo. Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, tunatakikana tujipambe na tabia iliyokuwa tabia nzuri, kama vile kujipamba na tabia ya ugawaji, kuto kujipamba na tabia ya ubakhili. Vile vile ndugu zangu Waislamu, falitanmiyati khulqi sakhai fi nafsihi yakufu qalbuhu mutaammilan mutadabbiran ala mithli qawlihi ta'ala. Vile vile kuendeleza tabia nzuri inamchukulia mtu, inachukulia nafsi ya mtu kuweza kuzingatia aya ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah jalaluhu anatuambia katika Qur'ani akisema kuwa وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Asema Allahu jalalu, toweni katika zile neema alizokuruzukuni Allahu subhanahu wa ta'ala, toweni katika zile neema baadhi, ili muwe ni wenye kuzitoa kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kabla haijamwijia mmoja wenu mauti, kabla mauti haijamfikia mmoja wenu, na huku akianza kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumwachia muda aweze kutoa sadaka, aweze kuyasadikisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni muda ambao kwamba mtu hawezi kuachiwa jambo hilo, kwa sababu huu muda mtu anapokuwa bado ni mzima, hapo ndipo anapostahili kujitolea yale ambayo kwamba yatamsaidia pindi atakapokuwa amekufa. Lazima tuwe ni wenye kujua kuwa sheria za Allahu subhanahu wa ta'ala zinatupasha kuzitimiza kabla tuko katika uhai wa dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam husema kuwa inna Allaha jawadun yuhibbul jud, Mwenyezi Mungu ni mkarimu mno na hupenda ukarimu. Wa yuhibbu makarima al-akhlaq, vile vile Mwenyezi Mungu hupenda tabia bora. Wayakrahu safsafaha wayakrahu safsafaha, vile vile Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuchukia tabia mbaya, tabia ambazo kwamba sio nzuri, kama vile tabia za ubakhili. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akija akituonyesha tabia ambayo kwamba ni nzuri, akasema kuwa la hasadan illa fi ithnain, hapana kufanya husda isipokuwa katika mambo mawili. Na hii husda haifanyiwe kwa ubaya, bali inakuwa ni ya kutamani ule uzuri na kumtakia yule aliyekuwa nao. Akasema kuwa rajulun atahu Allahu mala, ni mtu ambaye kwamba kapewa mali. Baada ya kupewa mali na Allahu subhanahu wa ta'ala, fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, basi mtu huyu kwa hiyo mali akawa anaitumia katika njia za haki, akawa anaitumia mali hiyo kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun atahu Allahu alhikmata fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, Na mtu wa pili ambayo kwamba unastahili kumtamani ni yule mtu ambayo kwamba amepewa ilmu na akawa anahukumu kutumia ilmu hiyo vile vile na kuifundisha ilmu hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuwa ni mkarimu, mtoaji, hutumia ile mali aliyokuwa nayo katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kumtamani na wewe uwe hivyo, kwa sababu ya ubora anaoufanya yule mtu. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli nyingine ya Mtume akisema kuwa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni nani katika nyinyi mali ya mrithi wake huipenda kuliko mali yake? Qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun, wakamwambia Mtume, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote katika sisi ambayo kwamba mali yake asiipende kuliko vitu vingine. Hakuna mmoja katika sisi illa maluhu ahabba ilayhi, isipokuwa mali yake ndiyo inayopendeza kwake, ndiyo anayoipenda zaidi kuliko mali ya mrithi wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akazidi kusema fa inna malahu ma qaddama wa malu warithihi ma akhara, hakika mali ile aliyoitanguliza, hakika mali ile aliyoitanguliza ndiyo mali yake. Ile mali uliyoitanguliza kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama, ukaitoa mali hiyo, ndiyo mali unayoipenda zaidi, ndiyo mali yako, na mali ya mrithi wako ndio ile uliyoichelewesha. Ndugu zangu Waislamu, lazima tutoe mali zetu kwa ajili ya kuzitanguliza, kwa ajili ya kutanguliza yale ambayo kwamba kesho yatakuwa ni yenye kutufaa. Walikaulihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu akazidi kuendelea kutuonyesha ukarimu ni nini, akasema ittaqullaha walau bishiqqi tamrin, mche Allahu subhanahu wa ta'ala hata kama ni kwa kutoa kipande cha tende. Tafuta thawabu za Allahu subhanahu wa ta'ala, tafuta kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala hata ijapokuwa utakuwa ni mwenye kutoa kipande cha tende. Hapa Mtume akituonyesha umuhimu wa kutoa, ndugu zangu Waislamu. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akazidi kusema ma min yawmin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku ambayo kwamba hupambaukia mwanadamu akawa katika siku hiyo, illa malakani yanzilani, isipokuwa wa malaika wawili huteremka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja husema katika wale wa malaika, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akharu Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mmoja husema, e Allah, mpe yule ambayo kwamba anatoa katika mali yake kuwa ni mwenye kumzidishia huyo mtu katika hilo analolitoa, umzidishie kinyume na hicho alichokitoa. Na mwingine husoma, ya Allah, mpe yule ambayo kwamba anazuia kutoa na anazuia wengine kutoa katika mali zao wakifanya ubakhili, kuwa ni mwenye kuwapa uharibikiwi, wape kuharibikiwa katika mambo yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni Adila ambazo kwamba hutuhimiza tuwe watu ambao kwamba tunaweza kutoa kile ambacho kwamba tunakimiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kusema, ndugu zangu Waislamu, ittaqu shuha, ogopeni kabisa ubakhili wenye pupa, ogopeni ubakhili wenye pupa, uchoyo. Fa inna shuha ahlaka man kana kablakum, hakika huu ubakhili pamoja na uchoyo, ndugu zangu Waislamu, walikuwa ni wenye kuwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum, iliwapelekea ule ubakhili na pupa, iliwapelekea kumwaga damu za wenzao, vile vile na kuhalalisha yaliyokuwa haramu juu yao. Mtu akawa ni bakhili, wakawa walikuwa mabakhili. Katika ule ubakhili wao wakiogopa mali zao kumalizika, na wakitafuta namna yoyote kuona mali zao hizo zinakuwa ni zenye kuzidi, hata wakitumia mali za kumwaga damu za watu, hata wakitumia mali ambazo kwamba, hata wakitumia njia ambazo kwamba ni za haramu kutafuta ile mali, mpaka wakafikia kuangamia kwa sababu ya ubakhili. Ndugu zangu Waislamu, hawakuweza kutambua na kujua kuwa jambo la kutoa katika kile ulichokuwa nacho ni jambo ambalo kwamba linazidisha mali ya mtu. Tukija kutizama vile vile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam nyingine aliposema, baqiya kulluha illa katifaha, imebakia nyama ya mbuzi yote isipokuwa bega la yule mbuzi ndilo halijabakia. Qalahu li Aisha radhiyallahu anha lamma sa'alaha amma baqiya min ash-shati allati dhabahuha. Hili neno Mtume sallallahu alaihi wasallama alilieleza kumwambia Aisha radhiyallahu anha pindi alipomuuliza kuhusiana na ile mbuzi iliyochinjwa, ni kipi kimebakia katika ile mbuzi. Qalat, Aisha akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, ma baqiya minha illa katifuha. Kajibu Mtume kuwa hakujabaki lolote isipokuwa lile bega la yule mbuzi tu ndilo lililobaki. Aliposema hivyo, taani annaha unfiqat kulluha walam yabqa min lahmiha illa alkatfu, ni maana kwamba namwambia Mtume, yule mbuzi tumegawa nyama yake, tumeitoa nyama yake kuwalisha watu, hakujabaki nyama yoyote katika yule mbuzi isipokuwa bega lake tu, kwamba yote tumeigawa, bega tu ndo limebaki. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tofauti na lile alilolizungumza, akamwambia la sivyo, kilichobakia ni yule nyama yote ndio imebakia isipokuwa bega tu. Ni maana kwamba anamwambia kuwa ile nyama uliyoitoa ndiyo ya kwetu, ndiyo iliyobaki, kwa sababu thawabu za yule nyama aliyotolewa ndizo zimebaki, lakini yule ambaye kwamba tumebakiza yule ambaye kwamba tunakwenda kula lile bega tutalikula litakwisha, lakini kile kilichobakia ndiyo kile ambacho kwamba tumekitoa. Hapa ikakuonyesha ndugu zangu Waislamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wake walikuwa wakarimu mno.
Wa min amthilati sakhai alaliyati ma yali, na katika amthila za juu ambazo kwamba huonyesha ukarimu na utoaji ni kama zifuatazo. Kabla ya kuziingilia hizo amthila, lazima tutambue lengo la mada hii ya siku ya leo katika programu hii ya Kiswahili katika Salam TV. Lengo kuu, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba katika dunia kuna watu wanaoishi vizuri, kuna matajiri na kuna watu ambao kwamba kwa kweli hali zao ni mbaya, inahitaji watu wenzao kuwasaidia. Kwa hiyo hapo likawa linatakikana kuweko watu wenye kupenda kutoa, kuweko wakarimu. Mathalan, katika unaweza kuwa ukapata habari kuwa kuna misikiti inajengwa, kuwa kuna mayatima wanatakikana kusaidia, lakini hili na hili na hili linatakikana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukahimizwa kutoa, na huenda wakakuwekea namba katika Salam TV kuwa ukitaka kufanya kheri kuwa ni mwenye kusukuma kiasi utakachokiweza ili kusaidia Uislamu na kusaidia wale waliokuwa na hali mbaya. Basi kuwa mwepesi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama vile vile unaweza kusema nimefurahia programu ambazo kwamba wanazitoa watu wa Salam TV, wewe ukawa ni mwenye vile vile kuwa support kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa hiyo hapo itatakikana watu wasiwe na uchoyo, bali watu wawe ni wenye kupenda kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kama mnavyojua katika dunia kuwaweza kupatikana matatizo fulani, na yale matatizo yanakuwa ni yenye kuwakuta wanadamu. Wanadamu wenyewe ni ndugu zako kama ulivyokuwa wewe ni mtu. Mtu anapokuwa ni tajiri, basi huwa ana huruma ya kuwahurumia wale ambao kwamba hawajakuwa katika level aliyokuwa nayo, na kufikiria kuwa kwa kweli laiti hali hii mbaya mwenzangu aliyokuwa nayo, laiti ingelikuwa imenipata mimi, laiti hali hii ingelikuwa ni ya kwangu, ningelikuwa katika hali gani? Kwa huruma hiyo mtu anatakikana awe mkarimu. Vile vile watu wengine hupata mashida, watu wengine hupata shida nyingi, lakini anaponeemeka basi lazima anatakikana amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya raha aliyokuwa nayo kwa kupata na kuondokewa ile shida aliyokuwa nayo. Basi hilo lazima limchukulie kutokusahau wale waliokuwa na matatizo. Ruya anna al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah lamma marida maradahu alladhi tufiya fihi, imepokelewa kuwa Imamu Shafi'i rahimahullah lamma marida maradahu alladhi tufiya fihi, alipougua ugonjwa ambao kwamba ulimtoa katika maisha ya dunia, awsa bi an yughassilahu fulan, alitoa wasia kuwa fulani atanikosha nikifa mie. Falamma tufiya da'u, alivyofariki huyu Imam Shafi'i, da'u man awsa bitaghsilihi, wale watu walikwenda wakamuita yule mtu aliyehusiwa kuwa ndiyo atakayemkosha. Falamma hadhara, yule mtu alivyofika tu, qala a'tuni tadhkiratahu fa'atawhu iyaha, alifika pale akawaambia, nipeni kumbukumbu lake, nipeni wasia yake, nipeni ile karatasi aliyoandikia wasia yake kabla ya kufa kwake. Akapewa ile kumbukumbu ama ile karatasi aliyoandika wasia wake Imam Shafi'i.
Faidha fiha, ghafla katika ile wasia Imam Shafi ameandika kuwa ala Shafi'i dainun kadruhu 70,000 dirhamin, ameandika mle kuwa juu ya imamu anadaiwa, juu ya Imam Shafi ana deni ambalo kwamba takriban ni deni 70,000 dirham 70,000. Kama vile mtu unaweza kuwa unaona hivi leo maradhi yangu haya yanaweza kunichukua, ukawa ni mwenye kuweka wazi watu unaowadai na wale wenye kukudai, ili deni hilo watu wako walipe deni hilo. Kwa Imam Shafi ameandika katika ile wasia yake kuwa yeye ana deni ambalo kwamba ni dinari 70,000 ama 70,000. Basi yule mkarimu, yule mtu aliyehusia kumkosha alikuwa ni mkarimu na ni mpendaji wa kutoa. Fakatabaha arrajulu liyaqudhiha liashabiha, huyu mtu akaandika lile deni kuwa yeye atalitolea wale watu wake, atalitoa alimpe yule mwenye deni hilo. Ndugu zangu Waislamu, kilichomfanya aweze kutoa deni la Imam Shafi ni ukarimu. Baada ya kutoa, qala, akasema kuwa hadha ghasli iyahu wansarafa, basi hilo ndiyo kumkosha kwangu, na akawa ni mwenye kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, tumewaona matajiri wengi vile vile wakitoa kheri nyingi pindi wanaposikia watu wamekuwa na misiba mbalimbali, hujitolea mali zao kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala kuwasaidia wale watu waliofiwa, na hilo wanakuwa ni wenye kulifanya kwa ajili ya ukarimu. Vile vile ruya anna Abdullah ibn Amir, imepokelewa kuwa Abdullah ibn Amir ishtara min Khalid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayti, amenunua kutoka kwa Khalid ibn Uqba darahu allati fi suqi Makkah, amenunua nyumba kwa huyu Khalid iliyokuwa katika soko la Makka bi 70,000 dirham, amenunua 70,000 dirham, 70,000. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kununua, falamma kana lail, ilipofika usiku, samia Abdullahi bukaa ahli Khalid, alisikia watu wa Khalid wanalia. Fasala an dhalika, akauliza jambo hilo. Alivyouliza, qila lahu yabkuna lidarihim, akaambiwa wanalia kwa ajili ya nyumba yao. Basi akamwambia kijakazi wake, akamwambia itihim waalimuhum, nenda uwafahamishe kuwa anna dara wadarahima lahum jamia, waambie nimewatolea zile ile hela nilizozitoa na ile nyumba niliyoinunua nimeviwagawia bure vyote waweze kuvichukua. Ukarimu ukamfanya kutoa hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda tujifundishe kuwa wakarimu ili Allahu subhanahu wa ta'ala atupende na tuzidi kuneemeka katika neema tulizokuwa nazo. Na kushukuruni nyote watazamaji wa Salam TV. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri na akujalieni fursa nyingine vile vile kuwa ni wenye kutega kila mara Salam TV ili tuweze kupata kheri kama hii tuliyoisikia. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.